Lakini pia tuliongea sana habari za aina ya damu, si ndio? Tukasema damu ya pinki inatoka wapi? Mishipa hiyo inaitwaje kule shuleni? Najua mnafundishwa, inaitwaje? Mishipa inayotoa damu kwenye moyo kwenda mwilini inaitwaje? Acheni uhuni basi. Inaitwa ateri, si ndio? Alafu inayorudisha damu kutoka nani huko mbali ya mwili kwenda kwenye moyo inaitwa wapi? Nye kila kitu ni aota. Waswahili wanasema vena, wenzetu wanasema vein. Sawa? Mambo mbalimbali yanaweza kasababisha hii mishipa kuvunjika. Tumesema ajali, pigo zito, kuchomwa au kukatwa vitu vyenye ncha kali, lakini wengine pia huathiriwa na joto kali kama wale wanaopata damu ya kutoka puani. Sawa? Tuko sawa? Haya. Sasa tunamsaidiaje huyu mtu anayetokwa damu? Sawa? Tunaangalia, tulishazungumza hapa lakini nirudie kidogo. Athari kubwa sana, na kwa kuwa damu inatoka nyingi sana kwenye mishipa inayotoa damu kwenye moyo kwenda kwenye mwili, tunaangalia namna ya kufunga sehemu fulani, lakini hata kwenye jeraha penyewe, gozi na bandeji, hatuna hivyo vitu, unatumia skafu yako na tai yako, kitambaa safi na kitambaa chochote kirefu ambacho kinaweza kutumika kukunja. Tuko sawa? Nina spidi leo kali sana, kwa hiyo kaa vizuri, la sivyo utabaki nje. Na kutangazia naweza nikatoa na mtihani sasa hivi. Tuko sawa? Wewe kaa hivyo hivyo. Kuna kuungua. Tumefundishwa habari za moto asubuhi hapa. Sasa kuungua ni mojawapo ya ajali nyingi sana zinazotokea kwenye jamii yetu, na mara nyingi kunasababishwa na kutokuwa uangalifu kama yule mwalimu asubuhi alivyosema. Lakini pia yako maji ya moto yanaweza yakamunguza mtu, lakini kuna madawa makali. Niliongea habari hapa siku moja ya kemikali ambazo ni kali, ukizilamba na kuzimeza zitakuunguza au zikikudondokea kwenye ngozi. Tuko sawa? Kwa hiyo kuungua kuko kwenye madaraja matatu. Daraja la kwanza, nadhani wote mmewahi kuungua, kuungua ambako hakukutoa jeraha wala kukuweka alama yoyote kwenye mwili. Maumivu yalibaki, pengine ukaweka kwenye maji yakapoa, wengine wanalamba mdomoni, basi baadaye inapoa, maisha yanaendelea. Lakini kuungua daraja la pili ni kuungua tu ambako kunaleta malengelenge kwenye ngozi. Daraja la tatu kuna kuungua pako kunaleta kina kirefu, kunaweza kukachoma ngozi ikaenda mpaka misuli, ikaenda pengine mpaka mifupa ya mwili. Sasa huduma tunampumzisha mgonjwa. Kama ameungua sana, anaweza kuwa amepata huduma ya mshituko. Tulishaongea habari ya mshituko, tunampa huduma hiyo ya mshituko. Wewe unayeongea unani download. Unani download na utanipata kwenye skrini yako nimejaa. Huyu mtu aliyeungua anaweza akaonekana ana kiu. Tukimpa maji tunampa maji yenye ya moto moto, ya uvuguvugu, sio ya baridi. Lakini basi tunafanya haraka kumpeleka hospitali. Kwenye huduma ya nani daraja la kwanza pamoja na dawa za maumivu baadaye, lakini tunaanza na kumpa sehemu hiyo iliyoungua. Tafuta maji yenye ubaridi wa kawaida, dumbukiza kidole hapo hicho kilichoungua, ili kuondoa joto hilo lililoingia mwilini ambalo linaendelea kuupa mwili maumivu. Na Lile daraja la pili, mwili unaweza ukatoa malengelenge. Sasa hayo malengelenge usipasue, tuyaache, yatapasuka yenyewe. Na kama ikitokea akapasuka sasa yakaacha vidonda, vidonda hivi inabidi vipate huduma sahihi. Katika sehemu zingine ambako hamna madawa mengi kwenye mazingira haya ya huduma ya kwanza, tunashauri maji ya sabuni, lakini pia wengine unaweza ukatumia maji yenye kachumvi kidogo kwa mbali, na usichubue hayo malengelenge kabla hayajapasuka yenyewe. Lakini basi kidonda kama mtu hajafikishwa hospitali kikaanza kuonyesha dalili za usaha na hivi, basi huyu mtu apelekwe hospitali haraka. Daraja la tatu, kwa kweli mgonjwa lazima apelekwe hospitali haraka. Kwa hiyo ukiwa kwenye huduma ya kwanza, tutampa dawa za maumivu, tutafunika sehemu iliyoungua, lakini tusiweke vitu ambavyo hatuna uhakika navyo kama vinasaidia habari ya kidonda. Huu mtaa una shida, wewe hapa mnyamazi na mko karibu tu na mimi. Mimi napigaga mateke ya kifua, alafu nikimaliza nakupa huduma ya kwanza. Niongee vitu hivi kwa haraka haraka sana kwa sababu ya muda, ambavyo nadhani ni vya muhimu sana. Mtu aliyeumwa na nyoka tunatakiwa kupeleka hospitali haraka sana kwa sababu sumu za nyoka ni nyingi na zinatofautiana. Lakini tunashauri kwamba kwa maji tiririka, safisha eneo la jeraha. Juu ya pale alipouma nyoka, unaweza ukafunga kwa kitambaa au kwa kamba kadri inavyopatikana, ili sumu ile isitembee haraka sana kwenda kwenye moyo. Ziko dawa za kuwasaidia watu walioumwa na nyoka, japo ni hospitali chache sana walionazo, ambazo zinaitwa antivenin. Huduma nyingine, tatizo lingine ni kupaliwa. Kupaliwa, niliongea hapa habari za kula usiku, kwamba giza likisha ingia ukala ugali au wali ni ujinga tu. Ni ujinga tu unakusumbua na hakuna kitu kingine. Unaenda kulala, tumbo limejaa na umekunywa na maji. Sasa ukilala yanaweka gia reverse, yanakutesa, unaota mandoto kama unakimbizwa, kama unafanyaje. Asubuhi ukumbuke hata ndoto moja, umechoka sana na hauwezi kufanya kazi nyingine. Lakini kupaliwa kifupi ni maji yaliyoingia tumboni au chakula kinaporudi kwenye makoo, alafu kinaingia kwenye njia ya hewa. Mtu atakohoa kwa mateso sana, lakini ikiingia kitu kikubwa na kikaziba hapo, basi hewa haingii na mtu anaweza akapoteza maisha. Na tutafanya hapa demonstration namna ya kumsaidia mtu aliyepaliwa. Lakini kuna kutoka damu puani. Kuna watu wanatoka damu puani. Unatoka damu puani, huduma yake. Na hii kutoka damu puani inaweza kana ni umepata pigo kubwa au umepata homa kali, joto la mwili limekuwa kubwa. Kwa hiyo damu zinatoka. Tunachofanya sasa kwenye huduma ya kwanza, unamkalisha mtu huyo kwenye kiti, asiiname sana wala asiinuke sana, awe kwenye mkao kidogo wa kawaida, kuruhusu hizo damu zilizotoka zitoke, lakini kufanya hizo ambazo hazijatoka zisitoke sana. Tuko sawa? Usimlaze chali, maana hizo damu zitaendelea kutoka, zitaingia sehemu ya njia ya chakula na atazimeza kuingia tumboni, na hatuli damu, si ndio? Hatuli damu. Sasa unajira mwenyewe. Lakini tunaweza kufanya kitu kingine. Chukua kitambaa, chovya kwenye maji yenye ubaridi wa kadri, mwekee kwenye paji la uso, sio kumwagia kwa Kwa mshituko maji mengi kwa ghafla, hapana, hiyo inaweza ikaleta shida nyingine. Lakini tuliongea habari ya mivunjiko, lakini tuna habari ya kuteguka. Mtu akiteguka, utaona sehemu iliyoteguka kwanza ina maumivu makali, kiungo hicho hawezi kukitumia, lakini umbo la kiungo limebadilika. Kwa hiyo huduma zake tunajitahidi kunyoosha kiungo na kufunga vitu ambavyo vinasaidia kurudisha kiungo kwenye sehemu yake kama bandage, clip bandage. Hatuna hizo, tutafunga tai zetu na skafu zetu. Kitambaa kilichopo kirefu kinaweza kufunga kile kiungo, alafu baadaye tunamsafirisha huyo mtu kwenda hospitali. Kuna tatizo la kushindwa kupumua. Ninaomba uelewe zaidi kuliko kukariri. Kushindwa kupumua ni yanasababishwa, kuna yule mtu wa moto amesema jambo la maana sana asubuhi kwamba moto ukitokea, hewa inayotokea pale kwenye moto haimfai binadamu kwa maisha. Hata kama unapika chakula, jitahidi kuikwepa hewa hiyo, maana nyingi huwa ni carbon monoxide na carbon monoxide ni sumu. Ukitaka kujiua kirahisi, washa jiko la mkaa, funga milango na madirisha, liache humo chumbani, alafu ulale. Asubuhi mazishi, lazima tu uzikwe, yani hamna pa kutokea. Sasa kushindwa kupumua kunaweza kusababishwa na vitu vingi, aidha umekabwa na kitu kwenye makoo au kimeziba mapua na mdomo, lakini unaweza kuwa kupaliwa kama nilichomaliza kusema hapa, lakini na kuogelea, waongo wakubwa. Nafikiri kuogelea ni mchezo, unafikiri ni kula kande hiyo? Sasa aliyeshindwa kupumua tunamlazimisha tunatoa vitu ambavyo vimemsonga akashindwa kupumua. Kwa hiyo tutakagua mdomo na pua kama viko wazi, kama kuna kitu tunatoa. Kama kuna kitu kimembana makooni tunakitoa. Kama amepaliwa tunafanya huduma ile ya kupaliwa. Tuko sawa? Tuko sawa na Nzengo? Mimi nimemaliza hapa, lakini niseme vitu hivi vya kawaida sana vinavyotokea kwenye jamii zetu. Homa kali, nisikilize vizuri hapa. Kama una mpango wa kuzaa watoto au na watoto, nisikilize vizuri. Joto la mwili huwa ni nyuzi joto la kawaida la juu kabisa 37.2. 37.2. Mwili huwa hauwezi kuvumilia joto la juu. Ikifika 38, 39, mwili hauwezi kuvumilia. Ukishindwa kuvumilia, mtu anapata degedege. Watu wengi wanapata degedege kwa sababu ya joto kali. Na niwaombe wazazi, tafadhali sana nunua kipima joto uwe nacho nyumbani, maana kila degedege aliyopata mtoto ina gharama yake kwenye ubongo wake. Kila degedege inaharibu chembe fulani za ubongo, na kuna viungo kwenye mwili wa binadamu ambavyo chembe zake hazina repair, hazina kurudishiwa. Ukijikata hapa kwenye mkono, ukipona kidonda hicho, baadaye utaona pale palikuwa na bonde, ukiwa pakiwa kidonda, baadaye pamejaa, panakuwa. Lakini chembe za ubongo ikiharibika moja, imeenda, ndio imetoka hivyo. Chembe ya ini ikienda imeenda, chembe ya figo ikienda imeenda. Hivi viungo vya kuchunga sana, na ukiviangalia kwenye mwili vimefichwa sana, vimefichwa sana. Ninasikitika kwa sababu wako warembo ambao wakipanda bodaboda, na bahati nzuri bodaboda yule ana ile kofia ngumu, Akimwambia kuvaa anakataa kwa sababu ataharibu pozi la nywele. Hifadhi pozi la nywele ili ufe, na utazikwa nazo. Hata hivyo ukiwa na wigi ukizikwa tunalitoa. Sisi mashemasi tukija kuzika mtu, una shanga za kiuno tutatoa, una ilizi tutatoa. Hatuwezi kuzika Mkristo na ilizi. Umesuka nywele, nikutangazie kusuka nywele kulivyo kubaya sasa. Lazima watazifumua. Shemasi ni kazi yake, tafumua nywele. Hatuwezi kuzika msabato amesuka nywele. Una rasta tutafungua tuzitoe. Nakwambia hivi kwa sababu nimekuwa shemasi na mama mmoja alikufa, tunaenda kumhudumia kwa sababu alifia mikononi mwangu, kwa sababu alikuwa kwenye eneo ambalo nafanyia kazi katika kuhifadhi mwili. Maana sisi kwenye huduma sasa ya kuhifadhi mwili hakuna cha me wala ke. Tukakutana na shanga. Sasa Mkristo niko pale, huyu ni Mwisraeli mwenzangu, ikabidi nianze nazo, nikazitoa shanga 6 za kiuno. Hongereni akina mama mlioko hapa washiriki, lakini mna shanga za kiuno. Sasa mtoto akiugua, narudi kwenye pointi yangu ya joto, mpime joto. Kisasa tunatumia kupoza mwili, tunatumia spiriti. Unampaka spiriti mwili mzima. Spiriti ikikutana na joto la mwili ina evaporate. Ku evaporate ni kufanyaje? Inapanda juu na nyama mjui Kiswahili. Kufanyaje? Kupaa kama mvuke. Tuko sawa? Baada ya joto kushuka kidogo, ndipo sasa tunampa Panado. Unaweza ukaita paracetamol. Tuko sawa? Sasa tukishaona kanafuu fulani tunapeleka hospitali, lakini kwa ujinga wetu sasa Wasukuma na Wajita na Wajaruo, anaambiwa tafuna aka kamzizi umwekea hapa, hii mchango utaisha. Umwekee utosini, alafu kengine umpulizie kwenye mapua. Sasa joto linapanda kwa sababu mtu ana uti wa mgongo, kwa sababu mtu ana meningitis, kwa sababu mtu ana UTI, kwa sababu mtu ana malaria. Wewe umeng'ang'ana kumwekea madawa ya ganzoka. Anaita anzoka. Hivi nyoka wanaingiaje ndani ya mtu? Nyoka wanaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo akienda akipewa huduma sahihi hospitali, automatically joto la mwili linafanyaje? Linashuka. Yule mtu wa moto amesema ili moto uwepo lazima kiwepo chakula cha nini? Cha moto. Ugonjwa ili uwepo lazima iliwepo wadudu wanaosababisha ugonjwa huo. Kwa hiyo hii ni huduma ya nyumbani, wazazi wenzangu, chukueni. Usiruhusu mtoto akapata degedege. Na akiendelea kupata mara nyingi, kadri anavyozidi kupata hizo degedege, anaendelea kuwa mpumbavu. Baadaye utapeleka shule, utapeleka tusheni, zero tu. Na hii inafanana sana na watu wale wa kifafa. Kila anapopata anguko la kifafa anazidi kuwa mpumbavu. Kila anapoanguka anguko lile linagharimu uharibifu, maana ili degedege itokee, mwili unakataa. Sasa ile mishituko huwa inaingilia upumuaji. Anapohangaika ile degedege wakati limempata, hapumui vizuri. Kwa kuwa hapumui vizuri, oksijeni inapungua kwenye ubongo. Oksijeni ikipungua, chembe fulani za ubongo zinaharibika. Na kila chembe kwenye ubongo ina kazi yake kwenye mwili wako, kwenye utendaji. Ingine inaongoza macho, chembe zingine zinaongoza tu kupumua, zingine zinaongoza tu ufahamu wa darasani kushika masomo, zingine zinaongoza tu control ya kwenda choo, zingine zinaongoza tu kutembea, zingine zinaongoza kuongea. Wale waliopata kiharusi au stroke nadhani mmewaona. Wengine imepiga kulia. Yaani tatizo sio huo mguu wa kulia na mkono unaoona, tatizo liko huku juu. Sehemu inayoongoza huko imepigwa. Kwa hiyo utamng'ang'aniza, inua hiki, fanya mazoezi na nini, lakini hamna.
Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu hatari sana. Niombe vitu fulani tuvifanyie mazoezi. Tutafanya onyesho la mtu aliyevunjika namna ya kumfunga. Tutafanya onyesho la mtu aliyepaliwa. Tutafanya onyesho la mtu aliyezama majini. Sasa tumemtoa majini kwa kuwa tunajua kuogelea na kuokoa, lakini hawezi kupumua vizuri kwa sababu amejaa maji tumboni. Lakini pia tutafanya zoezi la mgonjwa sasa, huyu aliyeumia hawezi kutembea wala kuinuka mwenyewe. Hivi kunyamaza jamani, ilishakashindikana kabisa kabisa. Mpaka sisi hasa hospitali hatuna dawa, tunawanyamazishaga tu saa ya kupasua. Mtu anapasuliwa haumii, hafi, lakini haoni wala hasikii. Sasa hapa tutafanyaje? Mtusaidiane, niwape dawa gani? Panado ili mnyamaze. Maana sasa kama ni kupigwa, mmepigwa mno. Yaani mimi mpaka sasa hivi nimesema sasa hivi mimi hata sipigi mtoto. Maana unaweza ukalipiga lingine kumbe lina ugonjwa wa moyo wa kudumu, kalirusha kichwa kasikia tu linanyoka. Pia. Ameua, ameua, ameua. Sasa tusaidiane maisha basi. Na nyie hata kupigwa naye, mimi ninaogopa sana kupigwa. Mimi naogopa kupigwa. Kwa hiyo tangu utoto nimekuwa na tabia hiyo. Nilijitahidi hata shuleni mwalimu akisema njoo na ufagio, nakuja na ufagio ili nisichapwe. Ya ufaulu wa darasani siwezi kuyasema, maana nikisema nasema ni muongo tu. Wazazi wote wanasemaga nilikuwa nakuwa wa kwanza. Lakini mimi kwa ukweli nilikuwa nakuwa wa kwanza na kweli tu. Si unajua hata wanaokuaga wa kwanza unamwangalia, hata tu ukimwangalia unajua huyu kweli. Sasa wewe hesabu maswali 10 unakosa 7 unapata 3. Kwani usichapu? Lakini mwalimu kaleta maswali 10 nimepata 9, nimekosa 1, ananichapa. Ni mwehu yeye. Atakuwa mwehu labda. Jamani, nikomee hapo mheshimiwa kwa kuongea. Sasa niombe mtu ambaye ameumia na hawezi, alafu niombe watu watatu ambao tutambeba hapa. Tuonyeshe namna ya kubeba mtu kwa usahihi. Sio mnashika tu, mwingine ameshika mguu mmoja, mwingine mkono, yani mtu anainuliwa tu kama limzoga hivi. Asante sana. Nimeuokota hapo kambini, naukunja, naweka huku, naweka na huku. Hii kazi. Lakini nikipata mti bapa kama huu ni the best. Sawa? Hapa. Kwa hiyo naweka, kumbuka hii hapa kiungo ni kiko bapa, kiko round. Naweka na hapa. Alafu nafunga na tai yangu.
Dogo ondoke na tai yake. Dogo baita huko ondoke na tai sawa.
Pole nyingi hapa. Hapa kuna huduma.
Akimaliza
Sawa?
Ondoke na tai yake.
Tai skafu hii nakaa hapo. Naona hii ncha.
Na skafu na
Naona hii ncha. Nakaa huku mbele. Alafu naloa hapo. Alafu nafunga shingoni hapa.
Sasa
Nakaa hapa.
Dogo pita navyo vyote viwili.
Wapi? Pole sio nyingi sana, huduma ndio nyingi. Iko sawa?
Basi wale.
Tumebakiza nini? Kuvunjika tumefanya, kupaliwa tumefanya. Aliyezama majini.
Ondoke na tai.
Yule pale kazama. Kana tuma.
Wamu.
Wanamkamua tumbo. Hebu subiri kama kaanzia. Ona japo wanamkamua.
Lakini nichukue tahadhari wakati anaendelea kutoka na mgeuza.
Dogo anaenda vizuri. Ehe. Dogo anaenda vizuri.
Cheka sauti yangu.
Mlaze ubavu, minya hilo tumbo akiwa amelala nini?
Dogo cheka cheka dogo.
Unapambana na hayo maji yasiingie kwenye njia ya hewa. Sasa jana tuliongea Jana tukasema kuna kiss of life.
Cheka kabisa. Dogo. Ikiwezekana.
Kiss of life ni mouth to mouth respiration. Tukasema siku hizi magonjwa yamefanyaje? Yameongezeka. Kwa mimi yangu kuna vitu vya ziada.
Sawa. Ni madogo nyinyi. Wewe. Kawa.
Sasa ina viunganishi vyake. Viunganishi vyake inakaa hapa kaa kwenye mstari unafunga watu. Alafu hii itafunika pua na mdomo. Alafu hii begi naweka huku, inaonyesha kwamba ungekuwa na oksijeni karibu mpira wake ungeingia hapa. Hii itakuwa inatuna kama anapumua. Kwa hiyo hapa nitamshika pua na mdomo. Unaona? Alafu hii inamlazimisha kupumua. Sogeni huku. Simameni.
Makinga.
Hii hapa. Sawa? Namlazimisha kufanyaje?
Ngoja azime.
Kupumua kwa kuminya hii. Lakini kama hiyo kifaa wewe kwa kuwa hamna, unaweza ukampumzisha mtu kwa kumuinua. Unainua hapa,
Angalau.
unainua hapa. Usawa wa kinapoishia tumbo na kinaanzia kifua, unainua juu, alafu unakandamiza. Unainua juu, unakandamiza.
Nakeleka kanainuka kweli. Yaani kanainuka kweli. Kama kweli kamezama.
Jamani, nimemaliza. Mimi nataka kugonga mtihani, wewe unauliza maswali. Haya, nendeni. Tumemaliza. Swali karibu.